Mkuu wa Wilaya ya Kahama Dr. Festo Kiswaga amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kuwa maeneo yote yenye fursa ikiwamo wilaya ya Kahama kuhakikisha vijana na kina mama wanapewa kipaumbele katika fursa mbalimbali. Amesema hayo katika hafla ya kutunukiwa udaktari wa heshima kwa viongozi mbalimbali iliyofanyika katika kanisa la Maisha ya Ushindi jijini Dar es Salaam, ambapo amesema Rais Samia ameanzisha utaratibu wa kutoa mikopo huku vijana na kina mama wakipata asilimia 4 katika mikopo hiyo.
Kwa kweli tumehakikisha kwamba fursa za vijana tunaziangalia. Kahama ni wilaya ya uchimbaji na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo kwamba maeneo yote ambayo yana fursa, kwanza tuhakikishe kwamba tunawapa fursa vijana na kina mama. Ni makundi ambayo yanapata shida kubwa sana kama yasipoangaliwa yakaandaliwa utaratibu maalum, kwa sababu vijana wanaamka hawana wakati mwingine hawana vipato, wakati mwingine wametoka familia maskini. Kwa hiyo tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba tuhakikishe kwamba tunawajali kwanza hao. Mheshimiwa Rais ametoa utaratibu wa kutoa mikopo ya asilimia 10 ambapo vijana wamepewa asilimia 4 na kina mama pamoja na watu walemavu. Kwa hivyo mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha kwamba zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwanza ambazo ni za kisheria zote zinawafikia vijana. Lakini nimeendelea kuhakikisha kwamba wale vijana ambao hawana kazi tunawahimiza kwenda kufanya kazi na hasa za kilimo na madini. Kwa hiyo tunasema hatutamwacha kijana yoyote nyuma katika kuhakikisha kwamba tunamsaidia ili kusudi achukue fursa. Wapo vijana ambao kazi yao ni uhalifu tu, kutafuta uhalifu. Hao tumesema serikali itatumia mkono wake kuwanyosha, lakini fursa ambazo zipo kwa sisi vijana kuwasaidia na kuwapa elimu ni ya sisi viongozi. Na Kahama tumeendelea kufanya hivyo katika miaka yote. Mapato ambayo yanapatikana si tu kwamba yanaenda kufanya miradi, lakini pia tunawapeleka kwa vijana, na hasa wale vijana ambao wameshamaliza shule au hawajapata faida ya kupata elimu, tunawashirikisha katika kuhakikisha kwamba uchumi huu ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anautengeneza hauachi vijana nyuma. Na hili ni funzo nadhani kwa nchi nzima kwamba vijana washirikishwe. Wale ambao hawataki kushirikishwa washirikishwe kwa lazima, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu ya vipato, sehemu ya maendeleo ya taifa lolote.